Jambo, welcome to Miracle Experience. This is your safari from the sky.
Lakini mimi nimevutiwa na hapa ambapo unapoona ni vitu ambavyo tunavionaga huko mbugani, na kama nilivyokuambia sisi ni wazee wa nyayo za pori, lakini leo tumeamua kuja mjini kupata elimu zaidi. Kule tukienda uoga ni vitendo zaidi, lakini hapa naamini ni elimu na burudani. Hapa nilipofikia panaitwa Safari from the Sky, lakini wana jina lao linaitwa Miracle Experience. Miracle Experience. Na tunakutana na mwamba ambaye tutaka tuzungumzie naye na mawili matatu ambao naamini hata wewe unataka kuyasikia. Hapo vipi brother?
Safi, karibu sana.
Kwema.
Kwema.
Wanakuhitaji?
Kwa jina naitwa Captain Foya.
Yes.
Yes.
Captain Foya, tumezoea kuwaona mbugani, lakini leo tunawaona mjini. Why?
Ya, tuko hapa kwa ajili ya maonyesho ya Kilifair. Hasa tunahusika katika, kama ulivyosema, ni mara ya 9 kuwepo hapa. Tuko hapa kwa ajili ya maonyesho na kuwafanyia demonstration kwa ujumla ili watu wote walioko huku waweze kupata elimu ni nini maana ya baluni, maana hii haijaenea sana kwa watu wengi.
Yes.
Ndio.
Of course, na mimi ndio maana nimekuja kuwapa kuwasaidia wananchi kwa link pamoja na nyinyi. Tunapozungumzia baluni tunamaanisha nini?
Okay.
Maanake hapa sisi tunaona kama ni kikapu chenye maandishi ya Miracle Experience.
Baluni ni muunganiko wa vitu vitatu. Kiujumla ni aircraft kama ndege, ila ina utofauti kidogo na ndege, japo procedure na kila kitu ni sawa. Ila baluni inakuwa na muunganiko wa vitu vitatu ambavyo ni kikapu kama unavyoona, tuna banners, pia tuna envelope ambayo tumeshindwa kuiweka hapa. Na normally ili tuweze kufanya baluni kabisa, lazima tuweze kuwa na fence ambazo tutakuwa tunapuliza upepo wa baridi ndani ya ule mfuko. Ukishajaa ndipo tutatumia upepo nani moto huu kwa ajili ya kujaza moto, ile mfuko unanyanyuka, alafu wageni wanaingia, then tuna take off.
Kwa nini nyinyi lazima muondoke asubuhi asubuhi?
Asante sana, ni swali zuri pia kwa kuniuliza. Kutokana na hali ya hewa na namna inavyotakiwa, inabidi tuweze kuondoka asubuhi kutokana na kwamba wanakuambia hewa ikipata joto huwa ina raise. Ya, na hatuwezi kufanya hivyo mchana kwa sababu ya kitu wanakiita thermal activity. Wakati wa mchana jua likiwa kali itakuwa ni ngumu kushuka, itakuwa inang'ang'ania juu pia, na tutatumia consumption kubwa sana ya mafuta. Hivyo ni vyema tunafanya asubuhi. Na kingine kinachosaidia pia kufanya asubuhi hasa hasa wakati wa Serengeti, we follow no road. Ukiona we follow no road tunamaanisha kwamba sisi tunapita kokote, kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye mito. Kwa hiyo wakati ule wa asubuhi unakuwa ni mzuri sana kwa ajili ya kufanya game, kwa sababu wanyama wengi sana wanakuwa ndo wanatokeza tokeza katika sehemu walizokuwa wamejificha na kuna kucha. Kikubwa zaidi tunapenda kufanya hii asubuhi kwa ajili ya sunrise. Yeah. Macho.
Anaona. Mimi bwana natamani ni na mimi bwana hapa natamani nikae na wewe hapa. Yes. Bana, na mimi sasa niko ndani. Nipo ndani ya nini inaitwa?
Ndani ya baluni.
Ndani ya baluni. Kinachopelea ni kupaa tu juu. Sasa hivi unawezaje kujua kwamba natakuwa niende hivi na nirudi hivi? Na wakati hii hatuoni kona, hatuoni chochote.
Asante. Kikawaida tunakuwa na altimeters ambazo zinakuwa na flight deck ambazo zinakuwa zinatuelekeza direction ya upepo, kasi ya upepo, height above the sea level tulioko, na pia inakuwa inakupa unatembea kwa kasi gani kwenda mbele, na unavopanda pia inakuhesabia kwamba una descent kwa kiasi gani na unashuka kwa kiasi gani. Ndio.
Okay. Huwa mna baluni ya kubeba idadi za watu wangapi wangapi?
Ndio, asante. Hii hapa ni ndogo ya watu wanne ambayo ni VIP, sana sana kwa familia au honeymooners. Pia tuna ya watu 12 na ya watu 16. Kuna makubwa zaidi, lakini kwa kwetu Afrika hapa hususan Tanzania tunayo watu 16, 12 na ile watu wanne VIP.
Nini kinafanya baluni iweze kuelea juu? Manake ni swali ambalo naamini Watanzania wengi wanajiuliza. Ni kitu gani ambacho kitakufanya hii baluni iweze kupaa juu? Maanake tunaona kuna hadi majiko ya gesi au ni gases.
Asante. Hii ndiyo mitungi ambayo inahifadhi gesi ambayo ni aina ya propane tunayoitumia kwa ajili ya burners kupata moto. Na hii gesi pia inabidi tuipe pressure ili ipate kuwa na nguvu kidogo. Na kinachofanya baluni linakuwa juu, kuna ile hewa ya baridi na kuwepo ndani ya ule mfuko. Sasa baada ya ile hewa kupata joto ambalo litakuwa linatoka kwenye hii bana, itasaidia ile mfuko, hewa ikipata joto huwa inaelea. Kwa hiyo ni rahisi kuelea. Ndio.
Haijalishi uzito wote hapa?
Hapana. Inategemea, lakini inaweza ikanyanyua uzito mkubwa sana.
Mara ya kwanza una fly balloons, ni kitu gani ambacho kilikuwa cha tofauti ndani mwako?
Kwanza ilikuwa ni amazing kutokana na kwamba unaruka kama ni aircraft kama ndege, lakini hii iko cool sana. Ukiwa juu ni tofauti na ndege, hazina zile bumping na nini, ni iko taratibu sana. Ya, na ilikuwa ni raha sana kutokana na kwamba unaweza kuona mara yangu ya kwanza ilikuwa ni Serengeti. Unaweza kuona plane ya Serengeti, wanyama, mito ukiwa juu, inakuwa ni kitu kizuri sana kwa kweli. Ya.
Mtanzania ambaye anatakiwa kuja kupata experience ya balloon anatakiwa kufanya nini ili aweze kusafiri na Miracle Experience?
Asante. Miracle Experience tunatumia matangazo na pia tunakuwa na watu wetu wa kufanya mauzo kila mahali. Tuna page Instagram Miracle Experience, tunayo pia Facebook, tunayo YouTube. Kwa hiyo ni rahisi kwa mtu yoyote kuandika Miracle Experience ikaja. Pia pale ataweza kufanya booking yake na sisi kutokea hapo tutamwandalia ni lini au siku gani ambayo itampendeza yeye kuja kufanya safari.
Kwa nini tunaambiwa usipande? Sijui kama ni kweli, wewe utatusaidia. Kwa nini tunaambiwa tusipande baluni tukiwa tumesha shiba? Au hiyo ni maneno ya watu?
Hapana, labda kutokana na baadhi ya watu wanakuwa na changamoto zile za kwenda juu kwenye height kubwa, hususani wengine labda mtu anaweza akawa na hali ya kichefuchefu, lakini swala la kutokushiba halijaingiliana sana hapo, maanake baluni iko taratibu sana, ni cool sana ya.
Mzazi ambaye yuko nyumbani anatamani mtoto wake naye pengine awe na uzoefu kama wa kwako, anataka kutumia njia gani kwa kifupi?
Ya, ni kitendo
Ni kipaji au ni lazima ukasome?
lazima usome kwa sababu lazima ufuate taratibu zote za masomo kama pilot na uwe na leseni ambayo itakuverify kwamba wewe tayari umekidhi vigezo vyote na mafunzo yote ya upilot. Then baada ya hapo utakuja pia Tanzania kwenye shirika letu la anga TCAA, watakupa pia mitihani yao pale ambapo utafuzu na watakupa kibali cha wewe kuweza kuruka pamoja na wateja.
Una umri gani kwenye hii kazi?
Ni mwaka wangu wa saba.
Kwa sababu umeshaiangushaga.
Mwaka wa saba ndio. Hapana.
Kipindi kigumu kwako kuwahi kutokea katika kazi hii ilikuwa ni nyakati gani?
Kutokana na mazingira ya kazi tunafanya sana sana Serengeti, vipindi vigumu vinakuwepo kutokana na hali ya hewa, labda kipindi cha mvua kama unavyoona hali ya hewa leo, muda mwingine kunakuwa na mvua pia na upepo mkali, tunashindwa kurusha, ila sana sana kipindi cha mvua kunakuwa na kukwama na nini, lakini inakuwa ni miongoni mwa adventure kutokana na kwamba tuna enjoy sana katika zile moment, na kutokana na ile hali hatuichukulii tena kama ugumu, tunachukulia kama hali ya kupata ujuzi au experience. Ndio.
Kuna hii ukilipanda likitua lazima mnaambiwa mjishike kwa sababu kuna muda kama lina
Ya, asante. Kuna kuwa na mwongozo atakaokupa rubani wakati wa kuruka ambao tunaita safety briefing. Kwa hiyo kuna namna zote ambazo utaelekezwa namna ya kukaa wakati wa kuruka na namna ya kukaa wakati wa kutua kwa ajili ya kiusalama. Na ile ni salama kabisa. Upande wa nyuma huku kuna vifaa ambavyo vinaitwa runner ambapo ndo mbele ya baluni ili. Sasa kwenye kutua kuna aina tatu za utuaji na ni kutokana na hali ya hewa. Kuna wakati mwingine hakuna upepo kama leo unavyoona ni cool, inatua taratibu tu bila shida yoyote, ila kuna siku zingine unakuta kuna upepo ambapo itakuwa ina bumping landing na kuna dragging landing ambayo uta experience some bumping then ita drag alafu itatua.
Lakini bado zote hizo ni experience.
Ni experience. Ya, na kutokana na usalama tunakuwa tuna mikanda ya usalama kama unavyoona hii hapa kwa ajili ya kutushikiza, ambao kuna unauzungusha kiunoni na huo unajifunga. Pia kutakuwa na hivyo vya kushikiza mikono ambazo zinaitwa hizi za kushika mikono, ndio.
Za kushika huko, yes.
Na unakaa kwenye bench then una lean back kwamba litakuwa linatua kwa nyuma.
Okay.
Ukikaa unakaa, ila wakati huo unahakikisha hauna kitu ambacho kinaning'inia kama kamera, binoculars, ili wakati ule wa kubumping au kudragging usipate kukuumiza.
Sikupige.
Ndio. Yeah.
E bana, hii ni experience moja ambayo tumeipata. Naamini ulikuwa ukijiuliza baluni inapaa vipi, baluni inawezaje kufanya haya mambo yote, baluni inaenda kufanya nini, baluni inaendaje inaenda juu, baluni inajuaje inaenda mbele, baluni inawezaje kwenda pembeni, baluni inawezaje, unakaa unaangalia. Hizo zote ni experience ambazo nadhani tumezipata kutoka kwa captain hapa. Lakini swali langu moja, hivi vitu kidogo hapa tupate navyo experience kidogo, hizi ni nini? Tumeona magesi, lakini hizi ni nini?
Asante. Sasa hizi unazoziona hapa ndo bana ambayo ndo engine ya baluni yetu. Tuna hii mitungi ambayo ni ya gesi ambayo tunaitumia petroleum propane gas, na hizi pipe zina transfer gas kutoka kwenye mtungi kuja kwenye bana. Pia hivi ni vifaa ambavyo tunavitumia.
Ya kupiga moto kama hivyo.
Oh yeah.
Sasa huu moto tunavyoupiga hapa unakuwa kidogo una pressure kwa ajili ya kupatisha joto ndani ya ile hewa ya baridi iliyoko kwenye mfuko ili tuweze kuruka. Naweza kukuonyesha kidogo.
Kwa hivyo ukifanya hivyo ndo tuna ishara ya kwamba tunataka ku take off.
Ndio tunafanya hivyo baada ya kwa sababu linakuwa limelala kabisa. Tunapopiga feni pia na ule mfuko unakuwa umelala na ile basket lenyewe linakuwa limelazwa. Ya, kwa hiyo tunapopiga moto tunalinyanyua kidogo, tunaita final inflation, ambapo itatusimamisha kama tulivyo hivi, na ule mfuko sasa utakuwa umesimama kwenda juu. Na kadiri tutakavyozidi kupiga moto, joto linavyoongezeka kule ndani ya mfuko, ambapo inapaswa joto la ndani ya mfuko lizidi joto ya nje. Ndivyo inaweza kuraise. Ndio.
Na ukitaka kushuka una maintain nini hapa?
Kuna control lines ambazo zenyewe zinatoka kwenye mfuko kabisa kule. Kuna namna ya kuzitumia. Kuna kamba zina maelekezo nyekundu na kendi. Nyekundu ni kwa ajili ya kutua kuchana kile kiraka top kabisa, na ile kendi ni kwa ajili ya kukichana kiraka kwa ajili ya kudescent, na ukikiachilia kinarudi juu. Na kiraka chenyewe kinakuwa mwisho kabisa wa envelope, ambapo ndicho kinachozuia ile hewa kutokutoka, ila pilot atakapoamua ni muda gani sahihi wa kuitoa ile hewa au kupunguza ile joto iliyoko ndani ya mfuko kwa ajili ya kudescent, atavuta zile kamba. Na kuzunguka kulia kushoto hatuna ustelingi, ila tunatumia zile kamba ambazo zitakuwa zinaitwa rotation vanes, zitatusaidia kuzunguka kwenda kushoto kulia kwa utaratibu bila mashaka kabisa. Asante.
Bana, usimalize kwa sababu wanatakiwa kuja kupata experience ya kuona moto the way unavyokuwa unacheza na mitungi yako na nini. Bana, hapa tunapozungumza tuko karibu Kilifair 2025 ambao ni maonyesho ya 9 hapa leo. Nimepata fursa kuja kutembelea Miracle Experience, wataalam wa anga, wataalam wa balloon. Unapoziona balloon barabara, I mean hewani kule. Na Mheshimiwa Makonda alishasema kwamba kutakuja kuwa kuna tamasha la balloon. Sijajua ni lini, lakini stay tuned kwa sababu Mheshimiwa Makonda akishasema jambo lake huwa lazima litimie. Lazima lazima litimie. Kwa hiyo tuendelee kukaa tuned, lakini kama ikikupendeza zaidi unataka kupata experience hii, basi nitakulinki na Miracle Experience, au unaweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii kama ulivyosema, right? Unaweza kwenye mitandao ya kijamii unaweza kufanya bookings za aina zote ambazo utazitaka wewe, iwe ni kwa lini, kwa muda gani, basi hawa watakukarimu vizuri sana. Ila kwa sasa njoo, wapo Magereza Grounds Arusha, ambapo utapata kuweza kupata experience kama mimi nilivyoipata kwa sasa. Mimi naitwa Arnold, ukipenda unaweza kuniita semaji la vijana, na hii ni Nyayo za Pori kutoka Arusha. Tumetoka mbugani, tumekuja mjini. Yes.